Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki ya kuletea pindi alipofikwa na umauti, ikiwa ni mkusanyiko mdogo wa baadhi ya habari za salaf na wema waliopita na hali zao pindi walipofikiwa na umauti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amesema al-Imam Ibn Rajab rahimahullah katika kitabu chake Lataiful Ma'arif ukurasa wa 345 mpaka 346. Pindi alipofikwa na umauti, Al-Ala bin Ziyad alilia. Basi akaambiwa, nini kinachokuliza? Akasema, nilikuwa wallahi napenda niyapokee mauti kwa tauba. Wakasema, yani waliokuwa pembezoni mwake, basi fanya hivyo na akurehemu Allah. Basi akaitisha maji ya udhu na akajitaharisha. Kisha akaitisha nguo mpya, basi akaivaa. Kisha akaelekea kibla, akaashiria kwa kichwa mara mbili au mfano wa hivyo. Kisha akajilaza na akafa. Na pindi alipofikwa na umauti, Amir bin Abdillah alilia na akasema, kwa mfano wa haya mapambano nayopitia sasa hivi, basi na wafanye matendo mema watendaji. Allahumma, ewe Allah, mimi nakuomba maghfira kutokamana na upungufu na kushindwa kutekeleza kwangu na uzembe wangu, na ninatubia kwako kutokamana na madhambi yangu yote. La ilaha illa Allah. Kisha hakuacha kuirudia rudia hii kalima hadi akafa. Rahma za Allah ziwe juu yake. Na alisema Amr bin al-As, rahma za Allah ziwe juu yake, wakati wa umauti wake, Allahumma, ewe Allah, ulituamrisha na tukaasi, na ulitukataza na tukaparamia makatazo, wala hakuna cha kutufaa ila msamaha wako. La ilaha illa Allah. Kisha akairudia rudia hii kalima hadi akafa. Na alisema Umar bin Abdul Aziz wakati wa umauti wake, nikalisheni. Basi wakamkalisha. Kisha akasema, mimi ndiye yule ambaye uliniamrisha, yani ewe Allah, nikashindwa kutekeleza vizuri, na ukanikataza na nikaasi, lakini la ilaha illa Allah, yani hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki illa Allah. Kisha akainua kichwa chake na akakaza macho akitizama. Wakasema, hakika wewe unatizama kutizama kukali, ewe Amirul Mu'minin. Basi akasema, wamenijia wahudhuriaji, wao si watu wala majini. Kisha ikachukuliwa roho yake, rahma za Allah ziwe juu yake. Na wakasikia msomaji anasoma aya hii, tilka ad-darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwa fil ard wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Aya katika Surat Al-Qasas. Tafsiri yake inasema, hayo ndiyo makazi ya akhira tumewafanyia wale wasiotaka kujitukuza katika ardhi wala ufisadi, na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu.